Marhaba bikum.
شيوخنا الأجلاء مع أبناء الإحياء، ويا أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا نفس توبي فإن الموت قد حان، وعص الهوى فالهوى ما زال فتانا، ففي كل يوم لنا ميت نشيعه، نحيي بمصرعه آثار موتانا. يا نفس مالي والأموال أتركها خلفي، وأخرج من دنياي عريانا. فما الجواب إذا سئلنا ومولانا شهيد على ما فعلنا، ونحن بين يديه حشرنا، فيجزينا كل ذنب جنينا. إخوة الإيمان والإسلام, tumekusanyika kwa ajili ya mtu mkubwa, kwa ajili na sisi kupata makubwa ambayo yalielezwa kuwa ni kutabaruku. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka baraka za shekhe wetu, mlezi wetu, na ambaye alilea roho za watu wengi. Sakallahu tharahu wajaala aljannata ma'wahu wa mathwa. Ndugu Waislamu, kuna mambo sita ambayo binadamu huwa akayaacha hapa duniani. Matatu yanaweza yakamuudhi yeye mwenyewe baada ya kufa kwake. Akifa tu kitakachofanywa kwenye hayo matatu ikawa hakimfurahishi. Lakini kuna matatu ambayo yamechaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiyabakisha hayo yataanza kukufurahisha mara tu baada ya kuzikwa. Malladhi tubqihi fi hayatik, wewe umechagua kuacha yepi duniani? Kwa sababu kwa hakika na wewe utakufa na mimi nitakufa na hakuna atakayebaki, sote tutakufa. Lakini tukifa tunaacha kitu gani? Tunaacha yatakayotuumiza umiza baada ya kufa, au tunaacha yale yatakayotufurahisha baada ya kufa? Mambo ni sita, lakini ukimsikiliza Sheikh Ali hapa wakati anatukaribisha, amekuwa akikitumia kinaya cha kutaja huu wakati. Bwana, tunataka tumalize saa 4 kwa wingi na dakika 10, lakini Sheikh simama mwenyewe, hatukupangii dakika. Hiki ni kinaya cha kwamba usiseme sana, useme kidogo, kwa sababu muda hautoshi. Na sisi tumekielewa hicho kinaya. Lakini hata hivyo kumuelezea sana bwana mkubwa kama Sheikh Khamis bin Khalfani katahsili alhasili, kama kujaribu kuliweka jambo ambalo lilikwisha patikana. Wewe ukifa unaacha nini? Hadi muda huu unatambua unataka kuachia ulimwengu huu kitu gani? Kuna mambo matatu yaliyosemwa na al-Imamu Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu. Inna Aliyan radiyallahu anhu marra bil makabir yawman fasallama alayhim qailan assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Ayuha al-amwat inna amwalakum allati iktaraftumuha warithaha ghayrukum wa masakinakum allati banaytumuha sakanaha ghayrukum wa azwajakum allati ahbabtumuha qad tazawwajna bighayrikum. Hadha huwa alkhabaru alladhi indana fama alkhabaru alladhi indakum. Kwenye kadhia hii yametajwa matatu, ingawa waliofuatana na Ali walimwambia ya Aliyu atukhatibu almauta famadha tatma'u an yujibuka, Ali unahutubia watu wamekufa watakujibu kitu gani? Sasa haya matatu unaweza kuyawacha mimi na wewe. Haya matatu aliwaambia nyie mliokufa, inna amwalakum allati iktaraftumuha warithaha ghairukum, mali zenu mlizozichuma duniani wamezirithi watu wengine.
Sasa hivi ziko mikononi mwa watu wengine, sawa sawa kama mliwapenda au mliwachukia, lakini mali zenu wanazo wao. Wa masakinakum allati banaitumuha sakanaha ghairukum, na majumba yenu mloyajenga kwa mikono yenu sasa wanaishi watu wengine, iwe mliwataka au hamkuwataka. Lakini jengine gumu, wa azwajakum allati ahbabtumuha kad tazawwajna bighairikum, wake zenu warembo mliowapenda mkawaoa, na wengine kabla ya kufa kwenu mlikuwa mkiwafungia majumbani kwa wivu, washaolewa na wengine. Sasa hivi mkeo ana mtu mwingine, na watu wana matatizo kweli. Wengine wallahi kabla hujazikwa wanajadili mkeo, jamaa ana wake wanne huyu, sasa yule mdogo mdogo nitakuwa mimi. Kabla hujazikwa wake zenu wameolewa na watu wengine. Ali anawaambia wale watu makaburini, hadha huwa alkhabaru alladhi indana, ikiwa mnataka taarifa yetu sisi ndiyo hiyo, sie tuna taarifa hiyo. Mali zenu zimerithiwa, wake zenu wameolewa, na majumba yenu wanakaa watu wengine. Famal khabaru alladhi indakum, na nyinyi mna habari gani huko mlikozikwa? Kaifa halukum ma Allah, Mungu kakufanyeni nini? Sitaki kwenda huko kwenye majibu ya Allah amewafanya nini hawa wanaongea na Ali, lakini na sisi tuna wake na tuna vijimali, lakini pia tuna na majumba. Tukifa sisi kama alivyokufa marhum Sheikh Hamisi, Mwenyezi Mungu amrehemu, nyumba zetu watakaa watu wengine, na mali zetu watarithi wengine, na wake zetu wataolewa na watu wengine, ikhtiyaran au ikhtirara, maana ndio litakalofanyika. Sasa haya yanaweza kuanza kukuudhi bara tu baada ya kuzikwa. Utakapomuona mlevi mmoja tu wa mtaani anakuja oa mkeo, na we kaburini, si unaona lile levi linaoa mke wangu, unaanza kuona dhiki mule kaburini. Utakapokuja ona mali zako wamekuja wahuni wanagawa watakavo, utaumia kule kaburini. Sisi tutaacha hayo ambayo tunaweza kuudhika mara tu baada ya kuzikwa. Lakini kuna mambo matatu ameyachagua Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayo yatatufurahisha baada ya kuzikwa. Mtume anasema katika hadithi tunaihifadhi sote hapa, na hasa abnaul ihya, sote tunajua hadithi hiyo. Mtume anasema idha mata al-insanu au idha mata ibnu adama inqata'a amalu illa min kam, illa min thalatha: sadaqatin jariya, hadhihi ulaha, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Ukiacha haya matatu Mtume kayachagua ndo yatakayokufurahisha haya. Ikiwa utaacha sadaka ya kudumu, ikiwa utaacha mtoto mzuri anakuombea dua, au utaacha duniani ilmu inayowanufaisha viumbe. Alhamdulillah, marhum shekhe wetu murabbina yeye kawacha haya mambo matatu kwenye hii dunia. Hakuna asiyejua hapa kwamba ameacha ilmun yuntafau bihi. Abnaul ihya kad intasharu fi jamii almasajid aimma. Kuna maimamu wangapi ambao chanzo cha uimamu wao ni kusoma hapa Ihya? Bali kuna walimu wangapi walioasisiwa na kinywa chake. Amewacha ilmun yuntafau bihi, lakini ameacha sadakatin jaria, sio sadakatin jaria. Na miongoni mwa hizo tumekaa msikitini humu, hii ni juhudi yake, hii ni fadhila yake yeye. Wewe na mimi tukifa tunakiwacha kitu gani hapa duniani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.